Moja ya falsafa ya vyombo vya usalama vya Israeli ni kwamba wanapoenda vitani nje ya ardhi yao, wakimaliza mapambano, wakimaliza operation wanayoifanya, ni lazima warudi nyumbani, ni lazima. Maana yake either ukiwa hai au ukiwa umekufa, lazima kama mtu wao urudi nyumbani. Falsafa hii ndio imewafanya Israeli mara kadhaa kutekeleza operation za hatari mno kuingia kwenye nchi ya adui yao ili kufukua mifupa ya mwanajeshi wao ambaye labda alifariki hata miaka 20 iliyopita. Na Israel imewahi kufanya operations za namna hii. Sababu ni gani? Sababu ni hii, ni lazima mtu wao arejee nyumbani toka uwanja wa vita. Kwa msingi wa falsafa hii ni kwamba lazima mtu wao arejee nyumbani. Mtihani mkubwa kwenye hili umewapata Waisraeli ambapo wamekuwa wakiomba Syria kupatiwa mwili wa Eli Cohen. Kwa ufupi sana ni kuhabarishe Eli Cohen ni nani. Tunaweza kusema kwamba Eli Cohen ni jasusi wa kipekee zaidi kuwahi kukanyaga uso wa dunia hii. Huyu ni Myahudi aliyepandikizwa ndani ya Syria kwa weledi wa hali ya juu na kufanikiwa kupata umaarufu na heshima kubwa hadi kuiweka serikali yote ya Syria mfukoni, kwa kuwa aliweza kuchota siri zote na kuiweka uchi ikulu na serikali yote ya Syria mbele ya Mossad. Ilikuwa imebaki kidogo sana rais wa Syria amteue Cohen kuwa waziri wa ulinzi. Imagine, jasusi pandikizi la adui wa nchi yako anakuwa waziri wa ulinzi. Tangu Cohen alipokamatwa na kunyongwa nchini Syria miaka ile ya 60, Syria wamekataa kabisa kuwapatia Israeli mabaki ya mifupa ya mwili wa Eli Cohen. Mjane wa Eli Cohen, Bibi Nadia, aliwahi kuandika barua binafsi kwenda kwa Rais Amin al-Hafidh kumlilia apewe mwili wa mumewe ili apate kuuzika kwa heshima, lakini Rais Al-Hafidh akakataa. Kuna mtu mmoja anaitwa Mondhir Mausile ambaye alikuwa mmoja ya wasaidizi wa karibu kabisa wa Rais Amin al-Hafidh. Mwaka 2008 aliwahi kufanya mahojiano na kueleza ya kwamba katika miaka ya 60 na 70 walikuwa kila baada ya miaka 3 wanafukua kaburi la Eli Cohen walipouzika mwili wake na kwenda kuyazika mabaki yake mahali pengine. Na sehemu hiyo mpya ambayo anazikwa inakuwa classified. Ni watu wachache mno ndani ya idara za usalama wanakuwa wanafahamu sehemu hiyo mpya ambapo mabaki ya Eli Cohen yanazikwa. Mondhiri anaeleza kwamba walikuwa wanafanya hivi wakijua fika kwamba vyombo vya ujasusi vya Israel watajaribu kutekeleza operations za kuingia Syria kwa siri kufukua mabaki ya Eli Cohen na kuyarejesha Israel. Kwa hiyo walikuwa wanafukua mifupa ya Eli Cohen na kuizika sehemu mpya za siri kila baada ya miaka 3, ikiwa kama ni tahadhari kama vyombo vya usalama vya Israel watakuwa wamepata intelijensia ya eneo la kwanza ambapo mabaki yalifukiwa. Kwa miaka yote hii Syria wamekuwa waking'ang'ania mabaki ya Eli Cohen kama turufu ya pigo kwa Israeli kutokana na uhasama walionao. Syria wanajua ni kwa kiasi gani suala la kurejeshwa kwa mabaki ya Eli Cohen lina umuhimu wa kipekee kwa Israel, na kwa hivyo kadiri wanavyoendelea kuyashikilia mabaki hayo linakuwa ni kama pigo kubwa maridhawa wanawapiga adui zao Israel. Mpaka leo hii mabaki ya mwili wa Eli Cohen hayajarudishwa nchini Israel licha ya juhudi nyingi ambazo Israel wamefanikiwa kuzifanya katika vipindi tofauti tofauti ndani zaidi ya miaka 50 tangu kunyongwa kwa Eli Cohen. Kumekuwa hata na hisia kwamba hata watu wanaofahamu sehemu ya mwisho ambayo mabaki ya Eli Cohen yalizikwa yawezekana wote walishazeeka na kufariki. Lakini Mossad wenyewe wanasisitiza kwamba wana intelijensia ya uhakika kwamba mpaka sasa wapo watu ndani ya vyombo vya usalama vya Syria wanaofahamu mahali ambapo mabaki ya jasusi wao Eli Cohen yalifukiwa kwa mara ya mwisho. Na hii inathibitishwa na tukio lililotokea mwaka 2018 juzi juzi hapa, ambapo saa ya mkononi aliyoivaa Eli Cohen siku alipokuwa ananyongwa ilikuwa inauzwa kwa mnada wa siri.
Yaani kwamba siku ile ambayo Eli Cohen alikuwa ananyongwa, alipewa uhuru wa kuchagua anyongwe akiwa amevaa suti gani, ambapo alichagua suti yake aliyoipenda akaivaa pamoja na saa yake pendwa ya mkononi. Aliponyongwa jioni ya siku hiyo, wakati mwili wake ulipoteremshwa toka kwenye kitanzi, moja ya wanajeshi walioushusha mwili ule wa Eli Cohen alimvua saa yake ya mkononi na kuitunza miaka mingi kama kumbukumbu ya kushiriki kwenye tukio adhimu, kimombo tunaita sovereignty. Saa hii ilitunzwa kwenye familia ya mwanajeshi huyo ikirithishwa mpaka kufikia mwaka 2018 ambapo iliwekwa kwenye mnada wa siri. Mossad walifanikiwa kupenyeza mtu wao kwenye mnada huo na kuinunua saa hii na kisha kuirejesha Israel na kuthibitisha kwa vipimo vya kisayansi kwamba ilikuwa ni saa halisi ya Eli Cohen. Mpaka leo hii, hiki ndicho kitu pekee cha Eli Cohen ambacho wamefanikiwa kukirejesha nchini Israel. Na kutokana na upekee wa hii saa kuwa ilivaliwa na jasusi wao bora zaidi kuwahi kumtengeneza, saa hii imepewa heshima ya kuwekwa kwenye chumba cha makumbusho kilichopo makao makuu ya Mossad. Juhudi za kuyatafuta mabaki ya Eli Cohen bado hazijakoma mpaka sasa. Ni mwaka huu tu, mwaka 2023 mwezi Machi, ambapo Israeli ilimtumia mtoto wa Eli Cohen anaitwa Sofie kuwaomba nchi za UAE, yani Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia, baada ya mahusiano ya kidiplomasia kurejea mwaka jana baina ya Israeli na nchi hizi za Kiarabu. Yes, aliwaomba kuingilia kati na kusaidia kushawishi Syria warejeshe mabaki ya mwili wa baba yake, lakini bado Syria wamekataa. Rafael Mtwindo jina langu, hii ni RGS TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama bado hujatupa support hiyo.